Kongamano yetu tumeianza na siku ya kwanza. Barikiwa unapotufuatilia. Tuna ujumbe kwa ufupi ambao tunaenda kuiweka. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba kwa siku ya leo kwenye huu mkutano tunaongelea kuhusu uwepo wa Mungu pamoja na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa kule maeneo za Ukambani kwa mlima nikiwa nafunga, na nilikuwa nimeenda kumaliza siku 21 mahali pale, na kulikuwa na mvua kubwa sana mahali pale. Katikati zile masiku, kuna siku Bwana aliniongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema kwa vitu zote kile ambacho hawezi jifanya, hawezi fake, ni presence yake. Bwana Yesu asifiwe. You can fake miracles. Unaweza fake miujiza, unaweza fake vitu vingi sana. Unaweza fake uimbaji, mahubiri, mafundisho na kila kitu. Lakini ikikuja area ya presence, uwepo, hawezi fake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwepo ni kwamba either iko ama haiko. Na Mkristo yote ambaye amekomaa huwa anaelewa uwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mmoja kuna mtumishi mmoja, huduma fulani ilikuwa imefunguliwa mahali, na nikawa nimesikia kuhusu historia hiyo huduma. Na huyo mtumishi tukaenda naye mahali pale. Tulipoingia hivi, hatukaa sana, akaanza kunisumbua tu twende, tutoke twende. Nikamwambia hapana, twende haraka hivyo, mbona twende? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaniambia mambo ya kusema kama ndio hiyo pokea, ndio hiyo pokea, ndio hiyo pokea, lakini sihisi uwepo. Hii sasa kuna kitu inafanyika hapa ambayo si Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo uwepo wa Mungu ni ya muhimu sana tunapoongea kuhusu uwepo. Na kwa sasa nataka niweze kuongea kidogo kuhusu, Bwana Yesu asifiwe, being ready for God's visitation.
Amen.
Kukuwa tayari kwa ajili ya utembeleo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi muona na macho kama vile unavyoonana. Kile kinafanyika na Mungu ni kwamba utahisi uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vile tunahisi uwepo wa Mungu ni tofauti kwa watu. Vile ninamhisi Mungu ni tofauti na vile unamhisi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatumhisi Mungu kwa njia moja. Kuna mtu anakuambia kwamba nilihisi Mungu alikuwa pale. Ukimuuliza ulimhisi namna gani? Vile huwa anamhisi upande wake, anakuambia nilikuwa naisikia ni kama tumbo inachomeka. Mwingine anakuambia nilikuwa nasikia ni kama mwili inatetemeka. Mwingine anakuambia nilisikia ni kama kuna baridi inanipiga kwa umbali. Mwingine anakuambia nilikuwa nahisi joto tukiwa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahisi Mungu kwa njia tofauti. Mwingine anakuambia nilikuwa nahisi ni kama miguu zinatetemeka. Nilikuwa nahisi ni kama miguu zinachomeka. Nilikuwa nahisi kwenye utosi wa kichwa ni kama inachomeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja kuna njia ambayo unatumia kuhisi Mungu.
Hallelujah.
Kuna njia ninatumia kuhisi Mungu, kuna njia ambayo unatumia kuhisi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndipo sasa tunataka tukajifunze kidogo kuhusu being ready for God's visitation. Mungu hatembei tu. Ili Bwana atembee, lazima kuwe kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na the biggest treasure God can give a mankind, kitu cha thamani sana ambayo Mungu anaweza kapeana mwanadamu ni uwepo wake.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna kitu cha thamani ambayo Mungu anaweza kashiriki na kapeana mwanadamu ni uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Wengi wanang'ang'ana katika mambo ya kihuduma, iwe ni uimbaji unakuta anang'ang'ana, iwe ni kufundisha, iwe ni kuhubiri anang'ang'ana. Kwa sababu gani? Uwepo wa Mungu hakuna.
Hallelujah.
Lakini uwepo wa Mungu kama iko, haung'ang'ani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafanya tu vitu pole pole tu kwa utaratibu tu na vitu zinafanyika kwa sababu presence ya Mungu iko.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwepo ya Mungu ni ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tunapoongea kuhusu being ready for God's visitation, ni kwamba utembeleo wa Mungu ni uwepo wa Mungu.
Amen.
Na tunapoongelea kuhusu uwepo wa Mungu, hatuongei kuhusu the omnipresent, na kama Mungu yuko kila mahali, yuko Amerika sahi, yuko Kenya, yuko Tanzania, yuko Uganda, yuko South Africa, yuko kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwelewa kwamba Mungu yuko kila mahali, sio kama shetani. Shetani kama ako sahi Nairobi, hayuko Kisumu, ako Nairobi. Kama ako Kisumu, hayuko Mombasa, ako Kisumu. Lakini Mungu ako Mombasa, ako Nairobi, ako Nakuru, ako kila mahali duniani kote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa tunapoongea kuhusu divine presence, hatuongei kuhusu kukua kwa Mungu ambaye yuko kila mahali, kila mahali. Hapana. We are specific. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kuwa either na huyo mtu ama Mungu kuwa kwenye hiyo mkutano ama Mungu kuwa na mahali pale.
Bwana Yesu asifiwe. Divine presence inaweza kuwa kwa mtu binafsi ama kwa watu wengi. Watu wengi wanahisi Mungu akiwa miongoni mwa umati, lakini akiwa peke yake huwa hahisi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Being ready for God's visitation. Kukuwa tayari mpendwa kwenye utembeleo wa Bwana. Angalia katika kitabu cha, angalia kwenye Yeremia mlango wa 8 mstari mdogo 20. Waisraeli hawakuelewa utembeleo wao wakati wao wa kutembelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hakuji kutembea tu hivyo hivyo. Mungu anapotembea mahali lazima kuwe na vitu vitafanyika. Kuna miujiza zitafanyika. Kuna kuinuliwa watu watainuliwa. Kuna kukombolewa watu watakombolewa. Kuna kuhudumiwa na roho watahudumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waisraeli hawakuelewa utembeleo wao. Soma.
Yeremia mlango wa 8 mstari wa 20. Biblia inasema, mavuno yamepita, wakati wa hari umekwisha, wala sisi hatukuokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wakati wa mavuno imepita, wakati wa hari imepita, wala sisi hatukuokoka. Nabii Yeremia alikuwa anaongelesha Waisraeli kwa sababu wakati wao ambao ilikuwa ya kutembelewa hawakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameamini Mungu kwa ajili ya uponyaji kwa muda mrefu, na hata ikafika wakati Mungu alikusudia aponywe, lakini hakuelewa. Siku hiyo nakuta alipotea, hakuonekana kwenye mkutano. Siku hiyo ambayo Mungu alikuwa amtembelee kwenye huo mkutano, hakuwa tayari kuhudumiwa. Kwenye ibada ambayo mtu anatoka akisema kwamba nilitoka pale nimemwona Bwana. Mwingine anatoka pale anasema nilitoka pale mimi sikuhisi chochote, nilikauka kwenye hiyo ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Being ready for God's visitation.
Hallelujah.
Angalia kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 12 mstari mdogo wa 32. Kulikuwa na wana wale wa Isakari, the sons of Issachar, walielewa majira. They understood the times. Hao walielewa majira. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri Mkristo kuelewa wakati wako wa kutembelewa. Usichukulie mikutano za Bwana hivyo hivyo. Usichukulie vitu za Bwana hivyo uzoee, hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao wana wa Isakari wakiwa miongoni mwa ile jeshi ambao Daudi alikuwa nacho, wao walielewa majira. Walielewa ni wakati wa hii, ni wakati wa hii, nifanye hii, nifanye hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Being ready for God's visitation. Kukuwa tayari katika utembeleo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza, First Chronicles chapter 12 verse 32.
Biblia inasema hivi, Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 12 mstari wa 32. Na wa wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaongea kuhusu wana wa Isakari kwamba hao walielewa majira, walielewa wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kufunga, ni wakati wa kusoma neno, ni wakati wa kujitenga, ni wakati wa kutoa, ni wakati wa kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Being ready for God's visitation. Mpendwa, je, uko tayari kwa ajili ya utembeleo wa Bwana? Uko tayari kuhudumiwa na Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Niko tayari. Dada yangu uko tayari? Ama unajikuta tu? Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari ninaposhika microphone kwa ajili ya kuimbisha watu? Niko tayari wakati naenda kuhudumia watu kupitia kwa neno, kupitia kwa mafundisho. Niko tayari wakati naenda kuongoza ibada. Niko tayari wakati naingia katika nyumba ya Bwana. Niko tayari nikiingia kwenye hiyo crusade. Niko tayari nikiingia kwenye hiyo shirika. Bwana Yesu asifiwe. Hao wana wa Isakari walielewa majira, walielewa wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walielewa wakati. Hawakuwa na shida, wao walielewa wakati. Angalia kwenye Mathayo mlango wa 23 mstari mdogo wa 37 hadi 39. Yesu analilia Jerusalem. Akasema, Jerusalem, Jerusalem, umeua manabii wengi wa Mungu, umekaidi, umekufuru, umeharibu. Bwana Yesu asifiwe. Laiti ungalijua wakati wako wa kutembelewa Jerusalem. Laiti ungalijua. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa nikiwa na high blood pressure, nikiwa na ulcers, nikiwa na meza madawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pili tuna meza kama tano lakini silali. Na meza those strong painkillers. Pressure ikipanda kifua inapiga mpaka shati inainuka hivi, mpaka nafika mahali nachanganyikiwa. Naingia kwenye mikutano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini natoka tu hivyo hivyo, na hata sioni kama natendewa jambo. Kulala ilikuwa shida, silali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia maushuhuda za watu, lakini mimi sihudumiwi. Nimeishi kwa madawa siku baada nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilipojielewa, Bwana Yesu asifiwe, mwaka wa 2005 mwezi wa 10 nikachukua zile madawa zote nilikuwa nazo nikizitumia nikazitupa kwa choo.
Amen.
Leo hii mwaka 2025 mwezi wa 10 ninasherehekea miaka 20 bila dawa, bila ugonjwa, 20 years.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nini nafanya hizi vitu?
Amen.
Ni uwepo wa Mungu ambao nimebeba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwepo wa Mungu.
Amen.
Soma mahali pale. Analilia Jerusalem.
Mathayo 23 mstari wa 27. Ole wenu waandishi na Mafarisayo
23:37 to 39.
Mathayo mlango wa 23 mstari wa 37. E Yerusalemu, Yerusalemu, awauaye manabii na kuwapika kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamukutaka. Angalieni nyumba yenu mume.
Ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Analilia Jerusalem kwa sababu Jerusalem haikuelewa utembeleo wake wakati wako wa kutembelewa. Haikuelewa wakati wako wa kutembelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea kuhusu kutembelewa na Bwana, nasema kwamba ni uwepo wa Bwana ndio inakuja. Ni uwepo huu ndio inakuja kutuhudumia, ndio inakuja kufanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye, ni uwepo wake. Uwepo wake inapokuja mahali mpendwa, ni yeye mwenyewe ametembea mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa sababu mtumishi anaweza kutufafanulia neno uwepo ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoongea kuhusu uwepo, ninamaanisha nini ninapoongea kuhusu uwepo? This is God's intimate involvement in the life of his people. This is God's intimate involvement in the life of his people. Huu ni mwingilio wa Mungu katika maisha na shughuli za wanadamu. Huu ni mwingilio wa Mungu katika maisha na shughuli za wanadamu. Mwingilio huo Mungu anaingilia. Huo mwingilio inaweza kuwa kwa njia ambayo inaonekana na kwa njia ambayo haionekani. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kwa njia ambayo inaonekana tunaita glory. Glory ambayo ni utukufu is a visible presence. Ile uwepo ambayo inaonekana macho unasema hiyo ni utukufu, hiyo ni glory. Glory is a form of presence, lakini ile ambayo ni kiwango kingine kinaonekana macho. Bwana Yesu asifiwe. Being ready for God's visitation. Popote unapofuatilia mpendwa, je, uko tayari kwa ajili ya utembeleo wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusifanye vitu za Bwana ni kama vile zilifanyika jana na juzi. Nimeenda kwa ibada kama nimeenda kuombewa, nimeenda kwa kuomba kama vile tu nilikuwa nikifanya. Mungu anatenda jambo jipya siku baada nyingine.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuishi kwa zile huruma za mwaka jana. Na ndio sababu anasema kwamba utukufu wa nyumba hii ya mwisho itakuwa kubwa kuliko ule wa kwanza.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatulinganishi vitu za Mungu na ile ambayo ilipita. Mungu anatenda jambo jipya siku baada nyingine.
Amen.
Uko tayari kwa ajili ya utembeleo wa Bwana?
Hallelujah.
Tumeishi muda mrefu kwa shuhuda za miaka ambazo zimepita. Tumeishi muda mrefu kwa mambo ambayo imepita. Kama nikikumbuka vile niliokoka, nikikumbuka hizo mikutano, nikikumbuka vile tulikuwa Mungu anatenda jambo jipya. Uko tayari mpendwa kwa ajili ya utembeleo wa Bwana?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia kwenye Waibrania mlango 11 mstari mdogo wa 6. Tunaongea kuhusu kukuwa tayari kwa ajili ya utembeleo wa Bwana. Kukuwa tayari kwa ajili ya utembeleo wa Bwana. Mungu ako tayari kuhudumia watu wake kuliko vile watu wake wako tayari kuhudumiwa. Kama alitoa mpaka mwanao wa kipekee, ni nini unaongoja dada yangu, ndugu yangu? Mungu ako tayari kwa ajili ya kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni kana kwamba ametupatia no open check, ametupatia check ambayo iko wazi. Na nakwambia andika chochote unataka kwenye hiyo check. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upande yake alimaliza kazi.
Ni wewe ndiye umebaki. Kama Mungu ukipenda unaweza niponya. Mungu ukipenda, ashapenda tayari. Na ndio sababu alitumana Yesu Kristo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia Waibrania mlango wa 11 mstari mdogo wa 6.
Waibrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea Biblia inasema pale kwenye Waibrania 11 mstari mdogo wa 6 ya kama pasipo imani ni vigumu kumpendeza Mungu, kwa maana kila mmoja anayemwendea lazima amini kwamba yeye yuko na anawapa thawabu wale wanaomtafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi kuwa tayari kumuona Mungu kama haujaamini Mungu mwenyewe yuko.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uwe na imani ya kama Mungu atanipa, Mungu atanitendea, Mungu atanionekania.
Amen. Amen.
Haijalishi ripoti ya madaktari, haijalishi zile ndoto niliota, haijalishi maoni ya watu juu yangu, ninaamini Mungu wangu anaweza akabadilisha hali hii.
Hallelujah.
Yeyote anayemwendea Bwana lazima aamini ya kwamba yeye yuko na anawapa thawabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kwa pasipo imani ni vigumu kumpendeza Bwana. Kwa hivyo unapomwendea lazima umwamini ya kwamba Bwana yuko. Bwana anapatikana.
Hallelujah.
Bwana anaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anawapa thawabu. Kwa njia nyingine anakutana zile mahitaji ambayo tunampelekea na anazijibu.
Hallelujah. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anakutana zile mahitaji ambayo unapeana, ambayo ninapeana, ambayo tunapeana na anazijibu. Yeyote anayemwendea Bwana. Lakini unaona mtu anaenda mbele za Bwana hana hakika. Huyu mtu hana hakika, ni kama mtu anakisia kisia tu, anajaribu kukisia kisia. The person is not sure, hana hakika kama kweli itatendeka.
Hallelujah.
Angalia kitabu cha Kutoka mlango wa 19 mstari mdogo wa 9 hadi 25. Bwana aliongea na Musa akamwambia Musa, sasa kwenye mlima Sinai, enda uambie sasa Waisraeli wajiandae. Wakati wote Mungu anapotaka kufanya jambo, maandalizi yanatangulia kwanza. Maandalizi yanatangulia. Utakuwa unasikia maandalizi, maandalizi, maandalizi. Na yale maandalizi sio za kimwili peke yake, inahusika mpaka kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza mahali pale anasema kwamba anaongea na Musa.
Kutoka mlango wa 19 mstari kuanzia wa 9. Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana, hayo maneno ya watu. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakasifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote. Nawe utawawekea mipaka watu hawa pande zote, ukisema, jihadharini, msipande mlima huu, wala msiukuze hata mapambazuko yake. Kila mtu atakayeukuza mlima huu bila shaka atawawa.
Ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea na Musa. Anamwambia Musa kwamba nitaanza kukutukuza machoni pa hawa watu, ila watu waamini kwamba niko pamoja na wewe, na ni kweli nimekutuma. Lakini vile nakuja kukutukuza, vile nakuja kukuinua, kutenda mambo kwako ambao utajionea, ni kwamba kwanza uandae hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Andaa hawa watu. Na kwenye maandalizi mahali pale anaendelea kusema baadhi ya yale maandalizi ambayo anasema mahali pale. Ukiteremka chini unasikia zile maandalizi ambayo anamwambia Musa kwamba wafanye maandalizi haya. Wafanye maandalizi. Kwa hivyo kitu cha kwanza ili uwe tayari kuhudumiwa na Bwana ni kwamba lazima ujiandae. Hauwezi kuhudumiwa na Bwana kama hujajiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuhudumiwa na Bwana kama sijiandaa. Lazima ujiandae. Preparation is very important. Vile unavyojiandaa, vile ninavyojiandaa, vile tunavyojiandaa, lazima tujiandae, kwa sababu usipojiandaa hautahudumiwa na Bwana. Uwepo huu haitashuka kwako na haitakuhudumia. Ukiangalia mahali pale tu ambapo tulisoma ile mlango wa 19, endea sasa mstari ule wa Anzia mstari wa 14.
Kutoka mlango wa 19 mstari wa 14, Biblia inasema, Musa akatelemka mlimani akawaendea watu akawatakasa, nao wakafua nguo zao. Akawaambia watu, muwe tayari siku ya tatu, msimkaribie mwanamke. Ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima na sauti ya
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona vitu ambavyo zilishuka kwenye huo mlima. Kwanza namwambia kwamba enda waambie hao watu wajitakase. They sanctify themselves, wajitakase. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea kuhusu maandalizi, tumesema kwamba kitu cha kwanza, repentance is very important. Toba ni ya muhimu sana. Toba, ambia watu sanctify these people. Ambia watu wajitakase. Wajitakase. Ambia watu wajitakase. Tunapojiandaa kwenye huu kongamano ambapo tunasema kwamba is the divine presence of God's glory. Na ukitaka kujua kama Mungu anataka kufanya nini, angalia neno ambalo ametumana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anatanguliza neno lake kwanza na baadaye anafuatilia neno lake ili atimize. Neno lile ambalo ametanguliza ni uwepo wake na utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu kuhisi, tutaiona mpaka na macho hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaiona hiyo uwepo hapa mpaka na macho.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Divine presence. Tumesema kwamba kuna ile ambayo unahisi na kuna ile ambayo tunaita glory, ambayo tunaita Shekinah glory, ilionekana utukufu. Walipokuwa na abudu, wingu lilishuka. Kulionekana kama moshi ndani ya kanisa. Kulionekana kitu ambacho si kawaida ndani ya kanisa. Ndio tunazungumzia. Kulionekana mtetemeko, earthquake ilitetemeka mahali pale. Unasikia hapa kanisa imetetemeka mpaka hapo uwanja. Lakini ukiuliza wale watu wengine wanasema sisi hatujahisi mtetemeko, pengine ilitokea wapi? Ilifanyika mahali penye hao watu walikuwa wanaabudu pale, walikuwa wanasifu pale, walikuwa mahali pale wanazama wanaomba. Kwa hivyo akamwambia kwamba wajitakase. Kwa hivyo kipoint, kitu cha kwanza katika kujiandaa kwa ajili ya kutembelewa na Bwana ni toba. Toba ni ya muhimu sana. Toba ni ya muhimu sana. Toba tunamaanisha nini? Ni kwamba mtu anajichunguza, na kama kuna kitu kati yake na Bwana ambao haimtukuzi Mungu, anamrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. It is like nilikuwa naenda toba, ni kama nilikuwa naenda direction hii, na then nafika mahali nageuka kabisa, narudi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Toba ni ya muhimu sana tunapoongea kuhusu kutembelewa na Bwana. Toba ni ya muhimu sana. Kwa maana Biblia inasema kwamba kati kwenye Warumi mlango wa 3 mstari mdogo wa 23 ya kwamba sisi wote tumefanya dhambi na tukapungukiwa na utukufu wa Bwana. Hiyo uwepo ambayo ilikuwa ndani yetu, kwa sababu miili zetu ni hekalu za Bwana, imeondoka kwa sababu ya kujichanganya na dhambi. Na kwa toba ni ya muhimu sana kwa yule mtu ambaye anataka kumuona Bwana. Unahitaji uishi maisha ya toba, maisha ya kutubu na kurudia Bwana. Na sio tu kutubu ati dhambi moja unarudia rudia kutubu, unarudia tu unatubu tena unaenda unafanya hiyo dhambi. Hapana, unakomaa. Toba ni ya muhimu sana. Kwa hivyo aliambia Musa, hao watu wajitakase, wajitakase, watubu, wanirudie, watubu hao watu, hao watu watubu, wanirudie. Kwa hivyo toba ni ya muhimu sana. Na kwa hivyo tunapotubu tunaiangalia katika 4 levels. Angalia uhusiano kati yako na Mungu. Angalia uhusiano kati yako na Yesu. Angalia uhusiano kati yako na Roho Mtakatifu. Angalia uhusiano kati yako na wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotubu wapendwa, sio tu toba hivyo, Angalia uhusiano. Je, kuna kitu kati yangu na Mungu? Katika kupiga kwangu piano, katika kupiga kwangu gita, katika kupiga kwangu vyombo, kuna kitu kati yangu na Mungu? Angalia uhusiano kati yako na Mungu katika kutubu. Angalia uhusiano kati yako na Yesu Kristo. Angalia uhusiano kati yako na Roho Mtakatifu. And then angalia uhusiano kati yako na wanadamu wenzako. Biblia inasema kama mtu akienda kutoa dhabihu ama sadaka, anafika pale madhabahuni na kuta kwamba kuna jambo kati yake na mtu mwingine, awache hiyo dhabihu ambayo alienda kutoa kwenye madhabahu, arudi asuluhishe na ule mtu, ndio baadaye arudi. Bwana Yesu asifiwe. Hamtarajii kuona Mungu kama nimebeba huyu ndugu yangu, simsamehe huyu ndugu yangu, simtarajii kuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima niishi maisha ya msamaha.
Kati yangu na wenzangu nisiwe mtu wa kulaumiwa, watu wengi wanalaumu mara nimefanya, nisiwe mtu wa kulaumiwa na watu. Niishi maisha ambayo ni ya upendo kati yangu na wengine. Nisitendee wenzangu mabaya, nitende kama vile ninavyotarajia na wao pia wanitendee. Uhusiano, kama uhusiano kati yako na wanadamu ni mbaya, inaweza athiri kati yako na Mungu, na uwepo wa Mungu saa zingine itakuwa ngumu wewe kuiona. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya toba. Maisha ya toba ni ya muhimu sana ili ukaweze kumuona. Kati ya maandalizi ambayo Mkristo anastahili afanye anapongojea Bwana kumhudumia, baadhi ya maandalizi ambayo unastahili ufanye ni maisha, ni kutubu. Unajiandaa kupitia kwa toba. Najiandaa kupitia kwa toba. Kitu kingine ambacho unastahili ukaweze kufanya ni kwamba you need to give yourself wholly. Unajipeana kabisa, sio nusu. Jipeane kabisa ili Mungu ajitukuze, ili uwepo wa Mungu ishuke mahali penye huko, ili uwepo wa Mungu iwe na wewe. Jipeane kabisa, sio nusu. Na kujipeana kabisa, tunajipeana mwili, tunajipeana nafsi na tunajipeana roho. Bwana Yesu asifiwe. You give yourself fully, sio nusu. Katika hiyo huduma ambayo unafanya kanisani ya kufagia, ya kuosha, ya ushering, ya security, fanya kwa moyo wako wote. Kwa moyo wako wote, kwa kujitolea. Angalia Warumi 12 mstari mdogo wa kwanza hadi wa pili. Body was you need to give yourself fully. Yule mtu ambaye amejitolea kabisa, hata mwili wako utamuona. Kuanzia kichwa mpaka mguu vile anavyokaa, mavazi, maongeo, matembeo, marafiki zake utamjua huyu ameji. Lakini wale watu bado wanang'ang'ana na mitindo za dunia, utamuona Mungu kwa njia gani? Hamwezi muona Mungu na njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninang'ang'ana na mitindo za dunia, nataka kufanya kama vile wengine wanafanya, hauwezi muona Mungu kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akutembelee, lazima you be yourself. Unakuwa wewe mwenyewe. Isiwe anapokuangalia anafikiria, anasikia anasema kwamba ingawa ni Yakobo, sauti nasikia ni kama Yakobo, lakini mwili nikigusa, hizo manywele nasikia ni kama Esau. Kuna watu vile Mungu anawasikiza sio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Vile anavyojibeba, vile anavyo, sio yeye. Be yourself ili ukaone Mungu. Na ili utukufu wa Mungu itembee pamoja. Ili uwepo wa Bwana itembee pamoja na wewe. Acha kuigaiga watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma mahali pale kwenye Warumi.
Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana, wala msifuatishe.
Ni sawa. Itoeni miili yenu iwe kama dhabihu iliyo hai. Jitoe kabisa. Kama ni ibada ya Bwana, kama ni kuinua Bwana, inua na roho yako yote. Inua. Tunamwabudu Bwana na mwili zetu, roho zetu na nafsi zetu. Kama ni kuinua mikono zetu, inua. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia ni kulala chini na tumbo, lala chini. Wacha ungwana, umeenda mbele za Bwana, unataka kumuomba, ibada na ungwana na utaratibu zako haitafanyika. Utapitwa wakati wa Bwana kukutembelea wengine. Wakati huo mwingine, mtumishi mmoja Bishop alikuwa kwenye mkutano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walipokuwa kwenye huo mkutano, uwepo wa Bwana ikatembea kwenye huo mkutano. Lakini huyu bishop, mama bishop, walikuwa na mabishops wengi, wengi, na kulikuwa na mtumishi alikuwa amekuja kuhudumu mahali pale. Wakamwambia huyu bishop mwenye alikuwa amealika ule, akamfanya hivi, ungemkuwa umemwambia badala sisi kuombewa kwa na wengine, sisi tungeombewa sio kwa crusade hapo mbele, sisi tuombewe nyuma ya tent pale, kwa sababu ni aibu aibu kuanguka mbele za watu. Na huyu akasema ni ukweli, mnasema ukweli kabisa, sio uongo, hiyo ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini shida ni moja, vile atashuka kwenye ibada na mbele za watu, anaweza kosa kushuka kwa tent nyuma.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ulipokuwa Naivasha, abudu Mungu. Kama ni mwili, tumia mwili huo. Kama kuna mtu anaweza kusema, mwambie tuonane baada ya hii. Sasa mahali panaelekea dada, mahali panaelekea ndugu, tuonane baada ya hii.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuvunjika, anasema itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai. Kama ni kuvunjika, vunjika mpendwa, vunjika mbele za Bwana. Nani ajuae kama kwenye huo mkutano ndio ilikuwa upande wa uponyaji wako? Na labda ingepatikana kama ungekuwa umevunjika mbele za Bwana. Lakini bado unatoka mahali pale na magonjwa yako. Bado unatoka mahali pale na shida zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada huu ambao uko ndani na unakula bigiji, unang'ang'ana na simu, una chat, itawezekana wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uko pale lakini mawazo yako haiko kwenye hiyo ibada. Utakosa utembeleo wako dada. Wewe utakosa utembeleo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kingine ni kwamba nafsi zetu tutoe mpaka nafsi zetu, mawazo yetu. Angalia kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari mdogo ni ule wa 3 hadi wa 5, ambaye inasema kama na vita zetu sio juu ya damu na nyama, bali tuna vita zetu za kiroho. Na inasema kwamba silaha zetu za vita sio hafifu, bali yana nguvu katika Bwana, tukiteka nyara kila wazo, kila fikra inayoinuka kinyume na elimu ya Bwana ikapate kumtii Kristo. Na kwa hiyo make sure kwamba ukiwa kwenye ibada ya Bwana, teka nyara fikra yoyote ambayo shetani anakuletea ikuachilie urudi kwa ibada. Unaweza kuwa uko hapa lakini amekuingiza kwa rent. Amekuingiza vile utafungiwa. Umekuingiza vile uliambiwa wewe sio kitu. Uliingizwa vile uliambiwa umepakisha siku 3 na hiyo kansa. Teka nyara hizo fikra ikakuja kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada yangu, ndugu yangu, unanitazama,
Amen.
inaweza kuwa iko kinyume na ibada. Ikifika 32 itatikata. Una make sure kwamba unaifanya vitu ambao iko kwenye ibada. Teka nyara mawazo yako ikapate kumtii Kristo. Tunaabudu Bwana kwenye body, kwenye mwili. Tunaabudu Bwana nafsi zetu, mawazo yetu, fikra zetu zote tumeweka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia kwenye roho, angalia kwenye Injili ya Yohana mlango wa 4 mstari mdogo na 23 hadi 24. Yesu akamwambia yule msichana Msamaria ya kwamba wacha mambo haya ambayo mnasema kama mlima mliabudu kwenye ile mlima ama mliabudu Jerusalem. Saa inakuja na saa ni sasa ambapo Bwana anatafuta waabuduo watakao mwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaabudu Bwana katika roho, katika mtu wako wa ndani, ili ukaweze kumuona Bwana. Sio kuabudu tu hivyo hivyo. Kuabudu kutoka kwa mtu wa ndani ili ukaweze kumuona Bwana. Kitu kingine ambacho itafanyika ili ukaweze kumuona Bwana, maandalizi mengine ambayo unahitaji kuwa nacho ili ukaweze kumuona Bwana ni kwamba wakati wote unapoenda mbele za Bwana lazima uwe na neno lake, lazima uwe na ahadi. Kuna ahadi ambayo uko nacho, ninatafuta uponyaji. Je, kuna area yote katika maandishi? Kuna maandiko yote ambayo niko nayo mbele yazungumzia uponyaji ambayo ninaenda nayo mbele za Bwana? Ninatafuta promotion. Nina maandiko yote ambayo yanazungumzia kuhusu promotion wakati naenda mbele za Bwana. Ninaamini Mungu anitendee hii. Nina maandiko yote ambayo yanazungumzia jambo hilo. Usiende mbele za Bwana useme kwamba mimi nimekuja Mungu kwa sababu nilitendea fulani, hata na mimi pia nimekuja. Haitatendeka hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Being ready for God's visitation. Kukuwa tayari kwa ajili ya utembeleo wa Bwana. Lazima ukuwe na ahadi ya Bwana ambayo unasimama nacho. Kuna mahali Bwana aliahidi jambo kuhusu jambo hilo. Kuna mahali Bwana aliahidi, unasimama nacho. Kitu kingine ni kwamba kuwa na the inner desire. Mungu hawezi kuja, hawezi ionekana kama huna tamanio la kumuona. Angalia pale kwenye Zaburi 42 mstari mdogo wa kwanza, soma hadi wa pili. Kuwa na huo tamanio ya kumuona Bwana. Hawezi kuja kama huna hiyo tamanio. Kuwa na hiyo tamanio ya kumuona Bwana. Desire, desire. Mungu ninatamani unitembelee. Kwenye maisha haya natamani Mungu nitembelee na mimi pia. Mungu natamani uniguze, natamani Bwana ubadilishe hali yangu. Mungu natamani kuwa na that inner desire, kuwa na hiyo msukumo kutoka ndani. Yule mtu ambaye ana msukumo kutoka ndani kuhusu kitu, kuhusu Mungu, utamkuta kwenye ibada hata kama kuna watu, ako peke yake. Kanisani, nakwambia nitalala leo kanisani, nitaenda kesho. Na kuna wengine wachana wakina fulani, mimi kuna kitu natafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ana hiyo msukumo, hata kama atakuwa na mchungaji wawili tu, yeye atakuwa. Hata kusikana kwa sababu hiyo msukumo kutoka ndani. Ana hiyo msukumo. Hafanyi ila furahishe wengine, ana hiyo msukumo kutoka ndani. Angalia mahali pale kama hao.
Zaburi 42 mstari kuanzia wa kwanza. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lakini nitakapokuja.
Ni sawa. Unasikia hao ni waimbaji. Hao ni wana wa Kora, the sons of Korah. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni waimbaji ambao walipokuwa wanashika wale tabani kwa Daudi alikuwa ameunda. Walipokuwa wanashika micro, walipokuwa wanashika uimbaji, the Shekinah glory, utukufu inashuka kwenye hekalu. Mahali pale hawa waimbaji, the sons of Korah. Kuna waimbaji ambao walikuwa mahali pale kama wale wana wa Asafu.
Wale unaona Jeduthun, waimbaji ambao walikuwa wakati wa Daudi, watu ambao wakishika kuimba, presence ya Mungu inashuka, presence ya Mungu inashuka pale. Unasikia vile mwimbaji anasema ya kama vile hayala aonavyo kiu na kwa ajili ya vijito za maji, ndivyo mimi Mungu roho yangu inakutamani. Mtu anawaza Bwana ya kama ni lini nitakuja nijionyeshe mbele zako, ni lini Mungu nitakuja nijionyeshe mbele zako. Hana msukumo kutoka ndani. Wewe unatamani kutembelewa na Bwana, kuhudumiwa na Bwana, kuwa na hiyo the inner desire, kuwa na hiyo msukumo kutoka ndani. Wewe hufanyi kama wengine wanafanya, una huo msukumo kutoka ndani, unasikia kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nina huo msukumo kutoka ndani. Mungu anatembelea watu wakati gani? Mungu anatutembelea, Mungu anakutembelea wakati gani? Mungu anatembelea watu. Mungu mara mingi hutembelea watu wakati wa dhabihu. Wakati unafanya kile alikuita ufanye, hapo ndio Mungu atakutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatembelea watu. Mtu anapokuuliza wakati gani, angalia kwenye Zaburi 22 mstari mdogo wa 3. Wakati wa kusifu na kuabudu, Mungu anaweza tembea. Uwepo wake unaweza shuka tembee pale wakati wa kusifu na kuabudu. Kwa sababu gani? Yeye anaketi kwenye sifa za wanawe, sifa zile za Waisraeli. Wakati tunaposifu Bwana, yeye anafurahishwa na sifa, anaweza shuka kwenye hizo sifa. Alishuka wakati Paulo na Sila walikamatwa wakiwa kule gerezani, akatingisha jela, minyororo zikaanguka, milango ya gereza ikafunguka. Wakati wa dhabihu Mungu anaweza tembea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa dhabihu ni kama vile tulivyo kwenye kongamano hii, tuna dhabihu tunakuja kutoa mbele za Bwana. Na wakati kama unastahili kuwa tayari, kwa sababu gani? Anaweza akatembea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa dhabihu Bwana anaweza tembea. Soma mahali pale.
Zaburi 22 mstari wa 3. Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wakati wa sifa, wakati wa kuabudu anaweza akatembea. Wakati mwingine anaweza akatembea ni wakati wa maombi. Unapoangalia kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari mdogo ni 24 hadi 31, wanafunzi baada ya kupokea ubatizo siku ya Pentecost, Biblia inasema kwamba muda fulani tena wakarudi wakashikana wakiwa pamoja katika kuomba. Mahali pale walikuwa wanaomba. Mstari wa 31 soma. Palitikiswa na wakajazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwepo wa Mungu inaposhuka, mpendwa, ni zaidi ya vitu ambavyo unaona kwamba watu walitolewa pepo. Hapana. Tunazungumzia Mungu anakuja kuhudumia Mkristo ambaye ni Mkristo ambaye amekomaa, anakuja kuhudumia huyo bishop, huyo reverend, huyo apostle, huyo prophet, huyo mwalimu wa neno, huyo mwinjilisti, huyo mchungaji, huyo mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu iko na Mungu ana vitu vingi ambavyo inastahili Wakristo wakaweza kupewa, na njia ambayo anaweza kutupatia ni wakati huo anashuka katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mahali pale kwenye hiyo mlango wa 8 mstari mdogo na 31.
Matendo ya Mitume
Chapter 4 verse 31.
mlango wa 4 mstari wa 31. Hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahala pale palipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati presence ya Mungu inapokuja mahali pale, unaona watu wanahudumiwa, wale ambao wako na vipawa wanapokea vipawa, wanajazwa na Roho Mtakatifu. Sio tu hivyo hivyo tu kwamba tulihisi presence ya Mungu ilikuwa pale, watu walifanywa deliverance. Hapa tunazungumzia mtu ambaye njia zake na Mungu iko sawa, yeye hana hata labda pepo, lakini anahudumiwa na Bwana. Unaona alikuwa alipokuwa slain pale, kuna vitu vilikuwa vinafanyika ndani yake. Kuna vitu ambavyo, kuna vifungo zilikuwa zinatekatika, kuna vitu alikuwa anapokea, kuna vipawa na karama alikuwa anapokea, kuna ujazo alikuwa anapokea, kuna kuinuliwa alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kukuwa tayari, are you ready for God's visitation? Je, popote unatufuatilia mpendwa, uko tayari kwa ajili ya utembeleo wa Bwana? Niko tayari kwa ajili ya utembeleo wa Bwana. Utembeleo mmoja mpendwa, inaweza fanya mabadiliko makubwa sana maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akikutembelea hata kama ni kwa sekunde tu, kazi ile ambayo itafanyika wakati amekutembelea hiyo ni kazi kubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ambayo inaweza kugharimu muda na muda na miaka na miaka. Ni ndio sababu ni muhimu sana kwa Mkristo kuwa tayari kwa ajili ya kutembelewa. Wakati wa dhabihu Mungu anaweza tembea. Wakati wa matoleo, angalia kama katika First Kings, Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari mdogo wa 4 hadi 5. Kuna mtu anaitwa Solomon. Sulemani baada ya kupewa ufalme akamwendea Bwana akamwambia, ni kweli umenipeana mtumishi wako, umemweka mkuu mfalme, lakini sasa ni mdogo, itawezekana namna gani? Hiyo siku akatoa ng'ombe 1000, akatoa na makondoo kadhaa. Mungu alimtokezea kupitia kwa ndoto, akamwambia, omba chochote unachotaka nitakupatia. Divine presence inaweza kuja kupitia kwa ndoto, inaweza kuja kupitia kwa maono, inaweza kuja kupitia kwa sauti, inaweza kuja kupitia kwa neno lake, inaweza kuja divine presence kwa huyu ilitokea kupitia kwa ndoto. Kwambia omba kile unataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa matoleo. Lakini mara mingi unapoona unapotaja mambo ya matoleo, mtu anasema sasa ni kama tutanyang'anywa hiyo ni wakati mzuri sana wa mtu kutembelewa. Kornelio alitembelewa kwa hiyo njia. Kama Matendo ya Mitume mlango wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana mpendwa, wakati wa matembeleo na Bwana. Sulemani alipotoa alitembelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu pia hutembea wakati wa magumu. Wakati unaona kabisa kwamba kuna ugumu fulani unapitia, jua kama you are the right candidate for God's visitation. Wewe kabisa unafaa kwa ajili ya kutembelewa na Bwana. Wana wa Israeli walienda kule uhamishoni Misri, wakakaa kwa miaka 430. Na walipokuwa wanapitia mateso kule Misri, hawakujua kama kumbe kuna siku Mungu alikuwa ameandaa. Waisraeli walienda Babiloni wakikaa miaka 70. Baada ya miaka 70 Mungu aliwatembelea. Huyu mtu ambaye anapitia maugumu, changamoto, shida, huyo mtu ni mtu ambaye anaweza tembelewa na Bwana. Huyo mtu anaweza tembelewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni mtu ambaye anaweza tembelewa na Bwana. Huyo ni mtu ambaye anaweza akatembelewa na Bwana kwa sababu hiyo hali ambayo ako ndani yake. Wakati wa dhabihu Mungu anaweza tembea. Na pia during times of hardship. During times of hardships. Wakati unaona kwamba sina mbele, sina nyuma, sina nini, wewe jua kwamba you are the right candidate. Wewe ni mtu ambaye unafaa kabisa, mtu ambaye anastahili kuhudumiwa kabisa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye anastahili kabisa kuhudumiwe na Bwana.
Amen.
Mtu huyo anastahili kabisa akaweze kuhudumiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoongea kuhusu kukuwa tayari kwa ajili ya kuhudumiwa na Bwana, dada yangu na ndugu yangu, inakutegemea wewe vile utakavyokuwa tayari. Kwa hiyo siku ambayo tutakuwa hapa kuanzia leo itategemea, check vile vile iko. Itategemea. Bwana Yesu asifiwe. Itategemea utayari yako. How ready are you? Uko tayari kiasi gani? Ndugu yangu, uko tayari kiasi gani? Dada yangu, uko tayari kiasi gani? Je, umekuja kuhudumiwa na Bwana? Uko tayari kuhudumiwa na Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ambayo utakuwa mbele za Bwana, uko tayari kuhudumiwa na Bwana? Ni uko tayari kiasi gani? Bwana alimwambia Musa, ambie Waisraeli.